Shukrani David Ramadhani kwa taarifa hiyo. Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF umeitaka jamii kufuta mtazamo kuwa mfuko huo upo kwa ajili ya kuwahudumia watumishi wa umma pekee, na badala yake imesema kuwa unalenga kuhudumia makundi yote yakiwemo makundi ya wajasiriamali. Tupate taarifa zaidi.
Meneja kiongozi wa mfuko huo mkoa wa Mwanza, Hamis Faki, ametoa ufafanuzi huo wakati wa kampeni ya kuwaandikisha wanachama wapya waliojiunga na mfuko huo iliyofanyika kata ya Buhongwa wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Mafao haya au kuanzishwa kwa taasisi hii ya NSSF na serikali ni kwa lengo la kuwafaidisha wananchi wote wakiwemo wajasiriamali wadogo wadogo kama mamalishe, watu wa bodaboda, watu katika masoko, watu wanaotengeneza bidhaa mitaani na kadhalika.
Akitoa ufafanuzi kuhusu faida za mfuko huo, amesema unasaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wanachama wake wakati wa matatizo bila kujali ongezeko la michango ya ziada.
Manufaa ya kwanza kwa wanachama wetu na hasa wale wajasiriamali ni matibabu. Unajua, mjasiriamali anategemea zaidi nguvu zake na mtaji wake mdogo. Kwa desturi, kama tunavyojua, gharama za matibabu ni kubwa sana. Mtu kishaugua basi biashara zote zinasimama. Kumbe kama ungekuwa umejiunga katika mfuko wetu na kuchangia huu wa NSSF, gharama za matibabu zingebebwa na mfuko, mtaji wako ukabaki.
Kutokana na ufafanuzi huo, baadhi ya wanachama wapya wa mfuko huo wakaeleza kilichowashawishi kujiunga na NSSF baada ya kuelezwa faida zake na maofisa wa mfuko huo waliokuwa wakitoa elimu ya wananchi kuona umuhimu wa kujiwekea akiba.
Kilichonipendeza zaidi mpaka kujiunga na huu mfuko wa NSSF ni pale tu waliposema kuna fao la uzazi, alafu pili kunahudumiwa kama kupata msiba.
Kuna fao la uzazi kwa kina mama, alafu pia kuna walemavu ukipata kilema, alafu na jingine pia ina maana kama ukiuguliwa familia yako inaweza ikatibiwa.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Asante Kavirondo kwa taarifa hiyo. Benki ya CRDB.